Lazimisha, usiache mara moja tu. Lazimisha hadi uone matokeo. Maisha yanahitaji watu majasiri, watu wasioogopa kunena, kufikiri zaidi ya kawaida, kutenda, kutetea wala kusimama. Naam, wanahitajika watu majasiri ambao wakishajua wanatakiwa kufanya nini, wanasonga mbele kwa bidii wakimtegemea Mungu kwa dhati kabisa. Ndiyo, fahamu kuwa wapo watu, vipo vitu na nguvu zitasimama ili kukupinga katika yale mema unayotakiwa kuyapata au kuyatenda. Kuna sauti zitainuka ili kukuzimisha katika hatima yako. Sasa unahitaji kulazimisha. Lazimisha kupita kwa kuwa tayari Mungu amekupa kibali. Songa mbele, tenda kwa ukamilifu. Usiache kwa ugumu wa mara moja tu, wala kwa kupingwa na vikwazo vya mara moja. Hebu lazimisha. Haya ni maisha yako na hii ni hatima yako. Hivyo kama ukitulia, usiache, tulia. Usikubali kutulia. Zilipokuwa zimebaki hatua chache sana, mchimba dhahabu aliachana na uchimbaji wa dhahabu kwa kuwa alikata tamaa. Lakini yule aliyemuuzia alipochimba kidogo tu, alikutana na utajiri mkubwa wa dhahabu. Basi usiache mara moja, lazimisha. Kama ni kupaza sauti, paza kweli kweli. Kama ni kubisha, bisha kweli kweli, kwani mlango utafunguliwa. Kama ni kusoma, soma kweli kweli, kwani utafaulu. Yule kipofu alipomwona Yesu, alipaza sauti yake, kwani ile pekee ilikuwa ni nafasi yake, ilikuwa ni fursa yake. Hebu usiache fursa hiyo ipite, ing'ang'anie. Mweke Mungu mbele, kisha songa mbele. Fanya kwa bidii na ukamilifu. Thomas Edison katika kutengeneza balbu alifanya zaidi ya mara 1000 bila kuchoka wala kuacha, na hatimaye akafanikiwa. Lazimisha. Yaweza kuwa ni baada ya hapo utafanikiwa. Lazimisha, usikate tamaa. Tafadhali sikiliza shairi hili na ulitafakari kwa makini, kisha ulifanyie kazi, litakuwa na msaada mkubwa maishani mwako. Nimekuwa ni kipofu nilipozaliwa tangu, nimesikia marefu yenye tamu kwa machungu, ya ujazo na pungufu, bila ona jicho langu. Kilio changu upofu, mwiba kwa maisha yangu, napaza kikamilifu, bila ogopa majungu. Naam, dawa ya macho hitaji langu. Mimi sina unadhifu, mimi nina kopo langu. Kwenye hali ya uchafu, omba omba kazi yangu. Wabaya waharibifu, weupiga mwili wangu. Bado siachi unyofu, tawaombea kwa Mungu. Napaza kikamilifu, bila ogopa majungu. Naam, uwarehemu baba yangu. Siku sio linganifu, wote si adui zangu. Nimemsikia chifu ajalie haja zangu. Habari ya utukufu menasa sikio langu. Ewe mwana wa Yusufu, nirehemu macho yangu. Napaza kikamilifu, bila ogopa majungu. Naam, nisikie Yesu rafiki yangu. Kweli yeye mwadilifu, tena ni mwokozi wangu. Kuumba wake wasifu, tena daktari wangu. Hataki japo sarafu zaidi ya nia yangu. Basi sitaona hofu kumwendea Yesu wangu. Napaza kikamilifu, bila ogopa majungu. Naam, sinipite bule Yesu wangu. Kauondoa upofu, yanaona macho yangu. Mfalme mtukufu, mjueni ndugu zangu. Ni kuhani mwaminifu, aitaye njoni kwangu. Wakati sio mrefu, takuja nayo mawingu. Napaza kikamilifu, bila ogopa majungu. Naam, imani kwake tiketi ya mbingu. Mungu akubariki sana. Hii ni AWUUTV, Amazing Wake Up Universal Television. Uwe na wakati mwema.